Kwa waaminio. Tena sio tu kanisani, hata nyumbani ukiwasikia latapakateshi engredika valano latuya sivrekepoya abalika tukutuku, ujue ndio hizo, ndio lugha yao mpya. Kwamba uelewi sio shida yako, kwa sababu wao hawatafuti wewe uelewe, ni kitu chao, yani wao wanajua. Vina mahusiano na kutoa pepo na vina mahusiano. Kwani unaelewa tukiweka mikono juu ya wagonjwa na matumbo hapa yanauma na wanapona, hicho unaelewa? Kwani unataka uelewe hii lugha? Tu ni waaminio ni aina fulani ya watu hivi, watu fulani hivi, watu fulani hivi ambao wanatoa pepo, wanaweka mikono juu ya wagonjwa na kila ugonjwa unawasikia, alafu wana lugha yao. Watasema kwa lugha mpya, ni mpya au ijui. Watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata kile kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Sio tu kwamba hakitawadhuru, hakitawadhuru kabisa. Sasa hii haimaanishi uende ukatafute nyoka utakufa. Watashika nyoka, itatokea kwamba watajikuta kama Paulo wakati anakusanya kuni, nyoka ameviringita nini mkononi mwake, na yule nyoka ana sumu, lakini hakufanya akamtafuta nyoka eti amshike. Watashika nyoka, hata wakila kitu cha kufisha hakitawazuru. Sio ndo uende utafute sumu ujilingishie mbele za niangalieni mimi niaminie mimi, utakufa. Utashika nyoka. Kuna mchungaji mmoja amekufa, analingishia watu, imeandikwa, akashika nyoka kweli. Hapo hapo ibadani akawa ameshapigwa kaka za uso chini, amekufa yeye. Wanaposema watashika nyoka, haimaanishi ukatafute nyoka, utakufa. Wanasema watakunywa, watakula vitu vya kufisha na vita wazuru, kama wametegeshewa, kama katika kuenenda kwao wamekutana na nyoka, hata wadhuru. Ndio maandiko yanachosema. Unanielewa vizuri? Maana usije ukaleta tafsiri zako. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata nini? Afya. Afya inahama kutoka kwa aaminie inaenda kwa mgonjwa, alafu inakuwa inajua afya, niende wapi nikafanye nini. Ile nguvu inakuwa inajua, inatiririka. Ndio maana mwanamke alikuwa anatoka na damu miaka 12, maandiko yanasema aliposhika vazi la vazi la Yesu, nguvu zikamtoka Yesu, zikamwingia yule mama, zikatafuta shida iko wapi, zikaenda kwenye shida, zikanyamazisha ile shida. Hizi nguvu zina akili zinazoenda kutoa afya, zinajua ukiweka mkono juu ya mgonjwa, zinajua ziende wapi kufanya nini. Zinajua kwa sababu unakuwa umedhamiria kwenye moyo wako. Na nisikilize, usije ukafikiria kwamba hapa mimi nafanya kitu cha ajabu. Ninaruhusu nguvu za Mungu, ninajua zipo ndani yangu, kwa hiyo naziruhusu tu zikamsaidie mtu, kwa sababu imeandikwa na mimi naamini na wewe unaamini. Bwana asifiwe sana. Ishara hizi hazifuati wachungaji. Sio ishara kwa ajili ya mitume na manabii, sio ishara kwa ajili ya wainjilisti na walimu tu, ni ishara za waaminio. Yesu alikuwa anaeleza, ukitaka umjue aaminie ni nani, mtu atakayeenda mbinguni ana dalili gani? Anatoa pepo, anaweka mikono juu ya wagonjwa, anapata afya, na huwa ananena kwa lugha. Haleluya. Sasa nataka nikufundishe leo ili vitu hivi vianze kuonekana kwenye maisha yako. Lengo ninalo, tunazungumzia tu kwanza kutoa pepo wote. Na nataka tuwekane sawa hapo. Kitu cha kwanza unachotakiwa ujue, kutoa pepo ni kitu tumepewa bure. Ni amri, na neno amri, akawapa amri, inaweza likawa na maana mbili. Kuna kupewa amri kwa maana ya kuamriwa. Umepewa amri, inuka, nenda kaleta matofali yale. Hiyo ni amri, umefanyaje? Umepewa.
Lakini kwa Kiswahili kupewa amri inaweza ikamaanisha umepewa uhalali wa kutumia mamlaka, umekaimishwa mamlaka, umepewa amri ya kutoa pepo. Bwana asifiwe sana. Sasa zote zinafanya kazi, kwamba umeamriwa, umeagizwa kutoa pepo, na pia umekaimishwa mamlaka, uwezo na nguvu ya kuzungumza na pepo na litoke. Na hiyo amri umepewa bure. Asante. Nataka uzingatie neno bure. Hakuna chochote ulichokifanya ili kupata amri hiyo, ili kupata uwezo huo. Haulipii chochote. Umepewa nini? Kwa sababu natakiwa utoe bure. Unanielewa mtu wa Mungu? Tuko pamoja. Hilo ni jambo la muhimu sana la kuzingatia. Na kigezo pekee ni uwe nani? Uwe nani? Aaminie. Kuwa muaminie ni nini? Aaminie ni maana yake nini? Kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuamini kwamba yeye ni mwana wa Mungu, alikuja akafa na kufufuka ili upokee wokovu, ili upokee uzima na amani, na kumkiri yeye kuwa Bwana kwenye maisha yako, kwamba maisha yangu yako chini ya utawala wa Yesu, mimi ni mali yake na ninafanya kila kitu kumpendeza yeye. Ndio hiyo amri itafanya kazi, ndio utakuwa aaminie, unapokea uzima. Ndio maana tunaambia watu njoo kumwamini Yesu, kumkaribisha kwenye maisha yako awe Bwana na Mwokozi. Kitabu cha Warumi 10 mstari wa 9 na 10, nafahamu. Nafahamu andiko linalosema kwa kuwa ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana na ukaamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utafanyaje? Utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini na kupata haki, na kwa kinywa ukiri na kupata wokovu. Unaamini kwa moyo habari za Yesu Kristo kuja, kufa kwake na kufufuka kwake, na unampokea, kumkaribisha, kutambua ubwana wake kwenye maisha yako. Unaamua kuishi kwa kufuata uongozi na mamlaka yake. Unaishi chini ya utawala wake yeye kama Bwana. Unafanya anachokitaka, unaenda anakotaka, unakuwa anavyotaka yeye, sio unavyotaka wewe. Kwa ndiye aaminie, na kwa hiyo unakuwa katika kundi la watu ambao ishara hizi zinafuata. Hizi ishara hatuzifuati, zenyewe ndio zinafanyaje? Ukiwa mchanga bado utakuwa ukisikia hapa kuna nabii anakutajia jina lako na umekula nini jana. Hapa kuna mtumishi wa Mungu anaweza akakuwekea mikono ukapata kazi. Ukisikia huku unaenda. Na mimi sisemi kwamba ni vibaya, lakini wewe hapo ndio unakuwa unafuata nini? Ishara. Unatakiwa ukue katika mahali kwamba ishara zianze kufanyaje? Kukufuata wewe, kwa sababu ishara zinafuata waaminio. Waaminio hawafuati ishara. Kuna utofauti mkubwa sana. Kuna utofauti mkubwa sana. Haleluya. Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo ni kitu ambacho unapaswa kuwa nacho. Unapaswa kuwa umekifanyia maamuzi. Unapaswa kukubaliana na moyo wako na akili yako kwamba mimi niaminie, nimemwamini Yesu, na kwa hiyo ninatarajia, ninatazamia, ninajua nguvu za Mungu zitatiririka kwenye maisha yangu kupitia jambo hili. Na kuna watu wengi hapa mmeona kwenye ndoto, mnahudumia watu, mnaombea watu, mapepo yanawatoka, mnaombea wagonjwa wanapona. Hiyo ni sauti ya Mungu kwako kukwambia wewe unachelewa wapi? Haya mambo yanatakiwa yawe yanatokea kwenye nini? Kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikushirikishe kidogo. Mimi sio mtu ambaye anapendaga kufundisha hili somo la demonology. Kuna somo linaloitwa demonology. Ni somo linalohusu roho za giza, roho chafu. Hazina maana sana kujifunza, ingawa kuna vitu vya muhimu unapaswa kuvijua kuhusiana na roho chafu. Na mpaka Yesu anasema tuzitoe, maana yake zina namna zinaathiri maisha ya watu. Na kama ni msomaji wa Biblia umekuwa unasoma maeneo hayo mara kadhaa. Nataka nikwambie mambo machache ambayo unahitaji kuyafahamu tunapojifunza somo la kutoa pepo wote. Kwanza nataka ujue Kama ambavyo wengi mnajua kwamba dunia hii iko chini ya utawala wa ajenda mbili. Kuna ajenda ya Mungu na ajenda ya shetani. Mungu ana ajenda yake na watu na dunia hii, na shetani naye ana ajenda yake na watu na dunia hii. Mpaka huko pale mtu anapoamua kumwamini Yesu au mtu anapoamua kupuuzia habari za Yesu. Kwa hiyo tunasema kuna watu aina mbili tu hapa duniani. Kuna wale ambao kwa kufahamu habari za Yesu wao wenyewe wamejitiisha chini ya ufalme wa Mungu na wanatawaliwa na ajenda ya Mungu, wako chini ya utawala wa Mungu. Na kuna wale ambao kwa kujua au kwa kutokujua, kwa udanganyifu wa dini wamemkataa Yesu kwa sababu za kidunia, wamemkataa Yesu, na kwa hiyo wako chini ya utawala wa shetani. Mungu anatumia wale watu waliomwamini Yesu kutimiza kusudi lake duniani. Shetani naye anatumia wale watu waliomkataa Yesu kutimiza kusudi lake hapa duniani. Utakapokuwa upande ule utatumika kutimiza ajenda ya upande huo. Umenielewa mpaka hapo?